Hongera wakina mama kwa sikukuu yenu duniani na kupongeza sana. Kabla ya yote, hata mke wangu na mimi nimempongeza na kazawadi nimempa, na kupongeza Mama Samia Hassan Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupongeza Spika wa Bunge Tulia Jackson kwa uwakilishi wa mama wote. Hongereni sana, najua duniani kote huko nchi zote hey, wanashangilia haki ya kina mama, wengine wanataka utawala, wengine wanasema lile. Najua tu hadi mtafikia kipindi kwamba sasa tuanze kuchumbia. Haki mnataka, lakini ngoja nikwambie hizo haki mnazozitaka. Mimi kitu nachotaka nizungumzie haki hiyo, haki gani mnaoitaka? Ngoja tusome neno la Mungu kidogo tuone hapa Mungu anamwambia nini hawa. Ukisoma Mwanzo 3:16 inasema hivi: Mungu akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Unajua tamaa yako itakuwa kwa mmeo ni nini? Kwamba yani mume wako ukitaka kusuka, ukitaka kuvaa, ukitaka kula, vyote umwambie mume wako, ndio tamaa yake hivyo. Lakini sasa hivi akina mama mna hela, mna kila kitu. Unaweza mwanaume la amnunulie mkewe kila kitu. Na mwanamke mwenye akili hata kama ana hela na ajira kubwa, inatakiwa kama anaenda kununua kitu hela ampe mmewe. Lakini wanawake sasa hivi hawawezi hilo. Tuendelee, ngoja tuongee tena hapo. Ngoja nikusomee tena mstari mwingine, anaambiwa Adamu hivi. Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umemsikiliza sauti ya mke wako, ukala tunda la mti ambalo nimekuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Sasa wewe, tumeagizwa sisi tutakula kwa uchungu na ardhi imelaaniwa, lazima tuilime itupe sisi kitu, wewe tukulishe. Sasa hivi unataka tuingie wote kulima. Sawa, kulima tutaingia wote kulima, lakini angalia huo usawa mnaotaka. Wanawake mna sikukuu zaidi ya 5. Sijui sikukuu ya wanawake duniani, haki za wanawake duniani, sijui haki ya watoto duniani, sijui na kitchen party mnachezwa mnapotaka kufunga ndoa. Mwanaume hana hata sikukuu hata moja, hata kama ipo bado haitambuliki. Lakini wanawake vyote mnalipikizwa nyingi, kiasi kwamba sasa mmefundishwa, mnajiamini. Hata mkifikia muda wa kuolewa muolewe, kwa sababu mko mmeweka kujiamini sana. Hata mwanaume anapokuja kwako anashindwa aanzeje. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mwanamke yeye anapozaliwa anakuwa na akili nyingi, na mwanaume anapozaliwa anakuwa na akili sio nyingi, ni ndogo. Nakupa mfano, kuwa na watoto wawili, mmoja amezaliwa na miaka 12 toka amezaliwa, mwingine ana miaka 8, lakini utakuta wa miaka 8 anamlea kaka yake, anafanya usafi, anaosha vyombo, anapika ugali. Kwa sababu gani? Mwanamke ndio. Lakini anapoendelea kukua akili zinapungua. Unaweza usiamini, sielewi ni kwa sababu gani, lakini sasa hivi wanawake mnataka nusu kwa nusu, kila kitu, mafunzo yote ni wanawake. Watoto wa kiume hawafundishwi, kiasi kwamba sasa hivi watoto wa kiume hata wakioa hawajui kuhudumia familia. Hawajui kuhudumia familia. Na huku tunakokwenda, mnavyoimanishwa wanawake, mtaanza kutuchumbia. Kwa sababu mwanaume anaogopa kukuchumbia, akikuangalia una hela zako, umevaa tai, umefanya hivi na vile, na hata kuzaa unazaa kwa kujisikia. Hivi unadhani kuna mwanaume sasa, kwa sababu wanaume wafundishwi kitu, itafika kipindi wanaume wanakaa, mwanamke anaenda anamtongoza, si hataki kuwa chini, anataka yeye ndo awe ndo kila kitu. Mwanamke amepewa nafasi kubwa. Mimi nikinunua mji, mji ni wa kwangu, nyumba ni ya mke wangu. Hata ninapokuja na mgeni huko, kabla hajaja lazima nipigie simu mke wangu, nimwambie hivi, jamani, kuna nafasi hapo nije na mke wangu. Akiniambia kuna nafasi, siwezi. Huo ni utawala tosha ambao amepewa. Sasa haki gani anaoitaka mwanamke? Na mwanamke pia bado hawezi kushika vitu viwili. Ndio maana mwanamke akiwa na mumewe anapenda sana, anatulia sana, lakini akipata akiwa na mwingine pembeni, siku mbili tu atajua, hataanza dharau, hataanza nini, kwa sababu hawezi kuweka vitu viwili. Mwanaume ana uwezo ukakuta ana mkewe na akawa na mwanamke mwingine hadi akazaa mtoto amefika form 1, ndio mkewe anakuja kujua, kwa sababu hakuonyesha badiliko. Sasa hivi wanawake wanataka nusu kwa nusu. Hii nusu kwa nusu tunaotaka ni sawa.
Tunaelekea huko kwenye nusu kwa nusu, tutafika. Kwani mnataka kufa mapema? Ngoja nikupe mfano. Sisi wanaume tunakufa mapema kwa sababu tunao mambo mengi. Sisi hata kama unapigwa na mke wangu, mimi kumwambia rafiki yangu naogopa, atanicheka, wewe mpumbavu, unashindwa kumnasa vibao. Kufua labda nafua mwenyewe. Huenda nyumba na nyimwa. Lakini mwanamke akifanyiwa kilicho kibaya na mume wake, kesho tu kajua shoga. Hata kwa baba yangu nyumbani, mama yangu Mbeya huko Tukuyu, kaisha jua kwamba nilimfanyia hivi na hivi mke wangu pale, ujue kashapumua pale. Maisha yanaendelea, lakini sio wanaume tunabaki na tai shingoni. Na sasa hivi nyumba nyingi wanaume hawapo. Nenda huko Tabata. Tabata ukienda nyumba tu ni wanawake, wanaume hawapo. Ngoja nikupe mfano tu mdogo. Angalia marais wetu watano wote. Mwangalie Nyerere, mke wake yupo. Mwangalie Mkapa, mke wake yupo. Mwangalie Magufuli ameondoka, mke wake yupo. Angalia Sita, huyu alikuwa spika wa bunge, mama yake yupo. Angalia hata huyu Lowassa ameondoka juzi, mke wake yupo. Wewe unategemeaje? Tuna mambo mengi kichwani, mambo mengi. Sasa na nyinyi niwaulizeni kitu. Na bado katika mambo yote yaliyopo bado mmetuzidi kila kitu. Unakuta mimi nalipwa 400,000, wewe unalipwa milioni 2, bado nakupa tena 100,000. Mimi hata kwenye vitu vinavyouzwa huko mtaani huko, unakuta wengi wanaofanya biashara ni za wanawake, kwa sababu mwanamke yeye anaweza kuwa na viatu pia 20, magauni makabati 5, afikiri. Lakini mwanaume ana sendo moja, koti moja, hela anayopata anasema mtoto aende shule, mama ale chakula, mambo mengi hapo kichwani, anaumia na mambo mengi. Nyie sehemu moja mliotuzidi ni ndogo tu. Nikija usiku nimepigika na matunda nini, nikikupa wewe asubuhi na wapa watoto. Watoto wanajua nini? Mama kaleta, kumbe nimeleta mimi. Atapendwa nani? Atapendwa mama. Kiasi kwamba hata mtoto akipata ajira anaanza kumtumia hela mama. Mimi bado naendelea kukonda tena, naendelea kuumia. Mbona mimi nimestaafu sina kahela, mke wangu ana hela, kumbe anatumiwa na watoto. Ila nilikuwa napambana mimi. Sisi tuna maisha magumu wewe. Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Hizo barabarani au nikwambie kitu kimoja. Unaona hapo barabarani? Hapo barabarani gari hizo zote zinaleta foleni ni za watoto wa kike. Wa kiume kama ukiona anacho tena kamoja labda ni namba C au B. Zote ni wanawake hizi, namba E, namba D ni wanawake. Kwa sababu gani? Viwanja vyenyewe huko madalali wanauzia wanawake. Wanaume sasa hivi tumekuwa hatuna nguvu. Hela yote tunawapa, tunafanya hivi, bado hatuna sikukuu, bado hatutambuliki, na bado wanataka tuwe nusu kwa nusu. Haya, tunawakaribisha muwe nusu kwa nusu, lakini mnapotaka nusu kwa nusu, mnataka mfe na nyinyi kama wanaume.